Cecily Mbarire, wabunge wote ambao wako hapa, Mheshimiwa the Leader of Majority in the National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, the MCAs wote, na viongozi wale wengine wa NTSA na wanabodaboda wote wa Embu County.
Kupata muda kufika hapa Embu County na kuhudhuria hii hafla ambayo ni muhimu zaidi kwa wanabiashara wa bodaboda. Your Excellency, hawa vijana wanafanya kazi muhimu zaidi katika mashinani, na mimi nimeona in every police station, pale Siakago Police Station, pale Ishiara, nikienda kule Ngire, mimi nakuta bodaboda zimejaa pale. Na unajua, Your Excellency, mimi sitaki kulaumu polisi, lakini kuna jambo lilifanyika pale Getibori in my village ambao ilifanywa na polisi, mpaka nikashangaa, nikaona it is possible kuwe tuko na maafisa wa polisi ambao wako na ulegevu katika kazi yao. Waliamuka saa 9 usiku wakaenda wakabomoa boma nne. As we are speaking, Your Excellency, boma nne hazina makao kwa kijiji ndani. Therefore, it means it is possible kuwe na mabodaboda wengi ambazo zimejaa katika station zetu za polisi na hazipaswi kuwa pale katika police station. Kwa hivyo mimi naomba tukuwe na mpango community policing ambao ni ya kuangalia ile bodaboda imefanya maovu zaidi ikae pale police station, lakini ile ambayo haijafanya maovu, jameni, hawa vijana wapatiwe bodaboda zao ili waendelee na biashara. Because it can't be that our police stations, we are turning them to be motorbikes yard ambazo zimejaa kila mahali. Ukienda pale Nairobi Central Police Station, zimejaa pale Nairobi Police Station, Central Police Station. Kwa hivyo lazima tukue na hali ya kufikiria wale ambao ni wanyonge, wanajaribu kutunza familia zao. Sisi kama viongozi tuwasaidie, na hawa bodaboda tuwasaidie kupitia hii kitengo ya polisi. Number two, Your Excellency, the SACCO movement is an extremely important movement across the Republic of Kenya. I want to request the ministry responsible for cooperatives to ensure this movement we are starting today for the SACCO for bodaboda in each and every sub-county, it has succeeded. Hiyo ndio kitu ya muhimu zaidi. Wacha tusikie watu wa Ministry of Cooperatives, Small and Micro Enterprises wakionekana katika mashinani, wakifanya mikutano and public participation, kuelezea hawa vijana vile wataendelea na saving ili kukue na pesa ya kuweza gukuria micii yetu. Kari atia? Ya mwisho, ili nikae chini. Tuko na changamoto katika nchi yetu, na tunajua, Your Excellency,
Wewe uliambiwa kwamba huwezi fika Embu, uliambiwa kwamba huwezi fika Tharaka. Mimi nauliza, MCA wote wako hapa, wabunge wote wako hapa, viongozi wote wako hapa. Huyu alikuwa anasema Deputy President of the Republic of Kenya hawezi fika hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Hapa sio ground? Hizi ground hii? Tunataka kuwaambia wakiwa pale wako, we are going to unite this country. We are going to ensure the President of the Republic of Kenya delivers to his mission through the assistance of the Deputy President of the Republic of Kenya. Na tuko hapa kuwashikilia, kuhakikisha when they succeed, even us who are at the grassroots, tuna succeed zote. Juu hii Kenya ni yetu sisi zote. Na hii maneno ya kutisha watu, juu kuna huyo nilisikia ametisha watu sana. Unatisha watu kwani? Huh? Asanti sana. Nashukuru, tuendelee namna hiyo na Mungu awabariki. Thank you so much.